Dhabihu zangu zitakubalika ama hazitakubalika? Basi tutasoma tu neno moja ambalo litatuelekeza kwa ajili ya mtu ambaye ameingia kwa nyumba ya Mungu anafaa atoe dhabihu aina gani, na tutasoma katika Psalms 51 verse 17. Psalms 51 verse 17, neno linasema hivi, verse 17, Psalms, Zaburi 51 mstari ni wa 17, huo mstari mmoja tu. Sasa neno linasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka, e Mungu hata udharau. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka, e Mungu hata udharau. Vile nimetangulia kusema ya kwamba unapokuja kwa nyumba ya Mungu inafaa ujiulize sana sana ya kwamba ni dhabihu gani ambayo mimi naweza enda kutolea Mungu, ama ni dhabihu gani ambayo inaweza kumpendeza Mungu. Maana hata wana wa Israeli walifanya nini? Wana wa Israeli waliamrishwa na Mungu ili watoe dhabihu zao ili wakaweze kupendeza Mungu kwa ajili ya dhambi zao. Na tunaona wana wa Israeli walitoa dhabihu kama ng'ombe, walikuwa wameamrishwa ng'ombe, walikuwa wameamrishwa mbuzi. Mtu akitenda dhambi, unakuta mwanadamu anapelekea kuhani dhabihu ya kuku, dhabihu ya ng'ombe, dhabihu ya kondoo, na anapea kuhani. Na walikuwa wameamrishwa na Mungu, wakifikishwa kwa kuhani mahali pale, basi waekelee mkono kwa kichwa cha hiyo mnyama, alafu hiyo dhambi ambayo alikuwa ametenda, kama ni ya usherati, kama ni ya ulevi, kama aliua, ana transfer kwa hiyo mbuzi ama kwa hiyo ng'ombe, anapoguza kichwa cha hiyo ng'ombe, alafu anapatia kuhani. Hiyo ni amri ama ni sheria ambazo tunaona wana wa Israeli waliamrishwa kutoa dhabihu zao kwa ajili ya dhambi zao. Lakini tunaona sasa hapa huyu mwandishi ambaye aliandika hii Zaburi ambaye ni David anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo iliyovunjika na kubondeka, e Mungu hata udharau. Kwa hivyo tunaona madhabahu ama dhabihu ya David ni tofauti sana na dhabihu za wana wa Israeli vile ambavyo walikuwa wameamrishwa. Maana wana wa Israeli waliamrishwa wanyama, lakini hapa sasa huyu mwandishi ambaye ameandika haya Psalms 51 verse 17 anasema sasa dhabihu iliyo yenye Mungu anapendezwa ni roho iliyobondeka, roho ambayo imevunjika, ya kwamba Mungu hata udharau. Sasa tunaona ya kwamba madhabahu ya David na madhabahu ya mtoto wake Solomon ni tofauti. Maana madhabahu ya Solomon ama madhabahu ambayo ilikuwa inatolewa na wana wa Israeli ni hii ya David ni tofauti. Ya David ilikuwa ya tofauti sana na madhabahu zingine za kale. Maana ya David sasa tunaona hapa anaamurisha, anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyobondeka, moyo uliovunjika na moyo uliobondeka. Kwa hivyo madhabahu ambayo David alijenga, aliambia watu sasa ile Mungu anapendezwa naye ni moyo uliobondeka, moyo ambao umevunjika. Mungu anataka moyo wako ukuje wazi. That's why madhabahu ama kanisa ama hekalu ambalo David alijenga, aliamurisha watu wakuje jinsi walivyo. Watu waingie kwa hiyo nyumba bila mang'ombe, bila wanyama, waingie vile walivyo, walete mioyo zao kwa madhabahu, moyo uliobondeka. Na tunaona ya kwamba katika madhabahu ya kale Madhabahu tofauti ya David ilikuwa tofauti, haikuwa kama yao vile wakina Aaron walikuwa wanatoa ama wakina Moses vilikuwa wameamrishwa. Hapana, madhabahu ya David ilikuwa tofauti. David anaambia watu, ingieni malangoni mwa Bwana kwa sifa za vinywa vyenu. Na madhabahu ambazo wana wa Israeli ama wakina Musa na Aaron wanaingia na wanyama, lakini madhabahu hii ama hekalu la David ambalo alilijenga, anaambia watu kwa nyumba ya Bwana ingieni na sifa za vinywa vyenyu. Kwa hivyo nyumba ambayo ama hekalu ambalo David alikuwa amelijenga, watu walikuwa wanaingia na sifa za vinywa vyao, wakiingia ndani ya hekalu kutoa dhabihu za mioyo yao, kutoa dhabihu za vinywa vyao. That's why hapa siku ya leo ya kwamba tumekuja kutoa dhabihu, na dhabihu hizi sasa sisi tunataka tujivike hii nguo ambayo David alikuwa ameivaa in Psalms 51 verse 17. Anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo ambao uliovunjika na kubondeka, e Mungu hata udharau. Kwa hivyo tunapoleta dhabihu zetu, tunapoleta dhabihu za hata sadaka yako, sadaka yako umekuja nayo ndiyo kwa nyumba ya Mungu, lakini unaweza toa ni kwa sababu unajua tu kwa nyumba ya Mungu lazima nitoe sadaka, lakini hiyo sadaka inaweza kukataliwa kwa sababu ndani ya moyo wako, kwanza ndani ya moyo wako Mungu amechunguza. Wewe umetoa tu kwa sababu uko kwa sheria, ama moyo wako umekwambia ni sheria, nikienda kwa nyumba ya Mungu lazima nitoe sadaka. Lakini ikiwa ndani ya moyo wako kwanza unatoa moyo wako, umebondeka ndani ya moyo wako, unamlilia Mungu, mimi ninaenda kwa nyumba yako na ninaenda kukutana na wewe. Kwanza ile dhabihu ninayotoa ni moyo wangu, akili zangu, mawazo yangu. Maana unaweza ingia kwa nyumba ya Mungu, akili yako imekuweka kwa chapati ambayo ulipiga jana. Ukikaa tu kwa nyumba, ukikaa tu kwa kanisa hapa, unapima masaa, unasema si pasa siamaliza haraka, ile nyama nilikaranga jana nitaenda kuchemusha, nikichemusha hivi mchele sijui sitachemsha sana. Sasa akili yako inakuonyesha tu masaa, mpaka watu kama ndio pastor akihubiri wanamwalatingi na saa hivi. Unakuta mtu amefanyia hivi, pastor anajua amealatiwa. Mtu kama huyo mawazo yake akuangi kwa kanisa, mawazo yake anasemanga saa imeenda saa 6:30, kaa inaelekea saa 7, pastor amehubiri. Sasa mtu kama huyo hajatoa dhabihu ya mawazo yake, anawaza kideri vile alikaranga jana, siku ya leo ni kwenda tu kuichemsha, anasema tu leo nikifika kwa nyumba nitaichemsha haraka haraka. Sasa mtu kama huyo hajatoa dhabihu ya mawazo ama ya akili yake kwa Kristo vile ameingia kwa nyumba. That's why Mungu anasema in Psalms 14 verse 2 ya kwamba kutoka mbinguni aliwachungulia wanadamu. Alipowachungulia, imagine, kutoka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone mwenye ako na akili ambayo ni ya kumtafuta. Verse 3 inasema alikosa. Imagine. Kwa hivyo siku ya leo, my sister, my brothers, siku ya leo Mungu anapochungulia siku ya leo, wacha aone akili yako inawaza jinsi ya kumwabudu katika roho na kweli. Akili yako anapotazama aone ndani ya akili yako hakika umeweka akili yako siku ya leo, umekuja unasema ndani ya moyo wako, mimi nitaenda kanisani, mimi ninaenda kukutana na Mungu, mimi ninaenda kukutana na Mungu wangu na atanipatia ninachohitaji. Basi Mungu anaangalia ndani ya moyo kabla umanifest kwa hizi vitu za physical. Kwa hivyo inafaa uanze ndani ya moyo umebondeka. Dhabihu nyingine ambayo Paul anatuambia katika Romans 12:12, hiyo tunaijua. Romans 12 verse 1. Dhabihu ingine, Romans 12 verse 1 inasema hivi: basi ndugu zangu nawasihi Kwa huruma zake Mungu itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Ndugu zangu na wasi, eh? Hawa ni Waroma, eh? Paulo aliingia kwa kanisa la Roma, anaambia Waroma ya kwamba basi ndugu zangu na wasii, mpaka anawaambia na wasii, eh? Yaani ni kumaanisha hao watu hawakuwa wanamtoleanga Mungu dhabihu ya moyo. Hao watu walikuwa wanaenda kanisani ama kwa nyumba ya Mungu kwa sababu ni sheria, ni kwa sababu ya kwamba sheria ilisema tuende tukutane. Sasa hawakuwa wanatoa miili zao kama dhabihu, na ndio maana Paulo anasema basi ndugu zangu na wasii, eh? Yaani anawaomba, anawaambia na wasii, Kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Kwa hivyo hapa Paulo anaambia Waroma, maana Waroma walikuwa tu kwa sheria, anawaambia na wasii, na anathibitisha mahali pale ibada inayokubalika kwa Mungu ni ibada takatifu, yenye kumpendeza Mungu. Kwa hivyo itoeni miili yenu kama dhabihu. Kwa hivyo dhabihu ambayo Mungu anataka ni miili zetu, eh? Tumekuja katika kanisa, umeleta mwili wako. Je, ndani ya moyo wako ni nini kilicho ndani ya moyo wako? Sisi tunaona mwili wako uko umeleta. Je, mwili wako umeuleta kwa ajili ya sheria? Mwili wako umeuleta labda ulihubiriwa labda na mwinjilisti, oh, jehanamu kutachomekwa, jehanamu watu ambao waendani kanisa wataenda jehanamu, na ukaleta mwili na umekuja kanisani. Je, ndani ya moyo wako umekuja kumtolea Mungu dhabihu aina gani? Na unaona in Genesis kuna wandugu wawili Kain na Abel walitoa mandugu hao wawili, lakini dhabihu iliyokubalika ni ya Abel, ya Kain ilikataliwa. Ni kwa sababu ya Kain inasemekana alitoa na moyo wake, alitoa kwa kumpenda Mungu, alimtoa kwa sababu yeye anajua ni Mungu alimpatia. Kwa hivyo siku ya leo dhabihu yenye Mungu anahitaji ni miili zetu na mioyo zetu. Mungu anatazama ndani ya moyo wako, anaangalia, je, unaenda kanisani, moyo wako uko na yeye aje? Labda moyo wako umekutana na makanga amekukwaza. Labda moyo wako umebeba fulani, labda moyo wako unakuanga na vitu ambavyo havimpendezi Mungu, vitu kama hasira, vitu kama tamaa. Basi siku ya leo unapoingia kwa nyumba ya Mungu,